Basi asante sana Soin Dancers kwa hiyo wimbo tamu sana. Basi DCC wetu, District Education Officer, OCPD, Mheshimiwa Chemu, directors walio hapa, wazazi kwa wanafunzi, hamjambo. Bwana asifiwe. Si mnisalamie namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Basi asanteni sana. Lengenet, tunashukuru sana kwa makaribisho yenu ya siku ya leo. Umetukaribisha vizuri na furaha kubwa. Mimi nimefurahi sana kwa makaribisho yenu. Asante kwa wanafunzi, mmetukaribisha kabisa, mlikuja mpaka Kambi ya Moto. Sasa hawa ni watoto ya mama. Tumpigie wanafunzi makofi. Wamestua hii Kambi ya Moto mpaka kila mtu anashindwa nini imetokea leo Kambi ya Moto. Kwa hivyo wanafunzi, asante principal na board yako. Asanteni sana kwa kazi mzuri ambayo mnafanya principal, thank you very much. Na chairman, deputy chairman, asanteni sana na board yenu. Wazazi, tunashukuru nyinyi sana. Kwanza kabisa ni ile kura mlinipea. Lengenet mlinisimama na mimi 100%. Na nikasema hata na mimi vile mlisimama na mimi, hata na mimi nitasimama na nyinyi kwa kuleta basi kwa watoto wenu. Kwa hivyo wanafunzi, hii basi ni yenu, nimeileta leo, hata kifunguo nitawachia nyinyi. Kwa hivyo kama wazazi na board mtaichunga hiyo basi na mtafute dereva ambaye akili iko timamu, ndio asiangushe watoto yetu. Sio ni sawa sawa? Kama mtu ni mlevi, disqualification ya kwanza ni hiyo. Hawezi endesha hii basi, hawezi endeshwa na mlevi. Ama namna gani wananchi? Kwa hivyo mtafute dereva kamili ili ako na experience. Basi, alafu watoto watembee tembee. Leo hii nimeweka Lengenet kwa map ya Kenya. Mnaona hii map hii vitu yote leo Kenya mzima inajulikana, kuna kitu, kuna secondary inaitwa Lengenet. Kwa hivyo at least mko mtandao leo ya Nakuru yote, kila mtu atauliza Lengenet iko wapi. Kwa hivyo wazazi, nimependa nyinyi, ile mlisimama na mimi. Kweli kura ilikuwa na fitina mingi, lakini mlisimama na mimi na nikapata kura mpaka nikashinda ile mtu yangu na karibu 15,000 ambayo ni nyinyi wenyewe mlifanya. Kwa hivyo nimesikiza vizuri maongeo yenu vile mmeongea. Nimeona priority number 1 ni stima, vile nimesikia. Kwa hivyo siwezi sema ya kwamba nitamaliza kwa siku moja, lakini tutapanga panga pole pole. Najua hata mnajua kuna zile zinaendelea saa hii. Hata Murang'a line hiyo yote nafikiri stima imewekwa. So nimesikiza nyinyi vizuri, nitafanya mchango kwa hiyo maneno ya stima. Maneno ingine, kuna mambo mengi ambayo tumefanya kwa hiyo mwaka moja, pengine watu hawajui. Kuna maneno mengi ambayo tumefanya. Nikiambia tu nyinyi kupitia pitia tu juu, ndio mjue kuna kazi imefanyika. Kwanza kabla sijasema hiyo, nataka District Education Officer, masomo results ambayo ilipatikana Rongai hii si ya kufurahisha hata kidogo. Kwa hivyo kuna kitu lazima tufanye. Mliona mashule mengine kama Kambi ya Moto, unakuta watoto 27 ati wako na E. Hiyo ni aibu kubwa sana, hata kama wewe ni headmaster ya shule ya kwa principal kweli unafundisha hii, ama hata wewe ulikuwa umeanguka, ulipitia njia ya kando kusoma kuwa principal, ama namna gani wananchi? Watoto 27 E, hiyo ni aibu kubwa sana. Na tena ni district headquarters, mtu akienda Kabarnet anasimama Kambi ya Moto. Hata mimi nikipigiwa simu na watu wakubwa kuniuliza masomo iko namna gani, niko na aibu kubwa sana. Kwa hivyo lazima tukaze, tuone kama kuna shida, tutatue mara moja. Ama namna gani wananchi? Hiyo ya masomo haiendi vizuri. Mimi nimeng'ang'ana na school fees. Hata saa hii, wiki 2 ijayo, nitalipia hii watoto yote 3000 kila mtoto. Hao watoto ya Lengenet kama ni 600, utakuwa na check ya 1.8 million kwa hii shule. Si nimefanya part yangu? Nimeleta basi wa watoto kung'ara, si nimefanya part yangu? Kwa hivyo na hata na nyinyi walimu mfanye part yenu. Si ni sawa sawa? Na hata watoto naye msome. Hii ya hii si ya kwetu. Hiyo ni makosa kubwa sana. Na lazima nimeambia the District Education Officer, lazima tuweke mkutano na principals, tuongee tuseme shida iko wapi. Kama mahali iko shida, kama ni principal yako shida, tutatoa siku ya ajiendee tu. Aende apeleke hii mahali pengine ambayo si Rongai hii. Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo mtu tutapambana na watu hapa kidogo. Lakini kuna wale wanafanya mazuri. Hata Lexulai imeimprove sana. Nimeona principal ya Marop, pongezi, pigia yeye makofi. At least ndio tu ndio Marop ndio imetuondolea aibu. Marop na Kirobo ndio imetuondolea aibu. At least wako na watoto over 45 wanaenda university. Hawa hiyo tu kidogo ndio wametuweka joto. Lakini ingine dunia yote mambo mbaya.
Hata shule moja imeimprove mzuri sana hapo inaitwa Osamo, asante sana. Burgei imeimprove. Burgei si mbaya. Burgei si mbaya. Wale wana improve tunastahili kusema. Na wale wenye aibu tutafunua hata sisi. Si ni sawa sawa? Bas. Lengenet. Akile maya ne? Mayais? Unabwa kitu soto maya? Pongezi madam, sikuwa nataka niseme kwa sababu umekaa chini hapa yako, lakini wazazi wenyewe wamekutetea, wamesema maya. Basi ile kazi tumefanya Visoi Ward. Ile kazi ya kwanza nilifanya renovation ya administration block na Kimangu na madarasa tisa imekuwa renovated yote na kuwekwa ile inaitwa terrazzo. Ndirando pale juu. Nimefanya renovation ya Tuyotik Primary School, darasa tatu imeisha, hata imewekwa terrazzo. Wachana na ile ya Ndindi Nyoro anasema tiles, si mimi kidogo nimesonga mbele, niko terrazzo. Haya, nimejenga darasa mbili huko Ndirando. Nimejenga madarasa tatu, ile iko complete Kipsaos Primary School. Nimefanya renovation ya Magare Primary School, imeng'ara sana. Kama kuna mtu ya Magare hapa, naweza sema imeng'ara namna gani. Nimefanya renovation ya madarasa 12 Ngoka Primary School pale Rongai Town. Ile maneno inakuja saa hii, tutachimba dam ya Moricho, nimepata pesa almost 20 million. Dam ya Moricho itachimbwa pale. Mogoiwet Primary School tuna renovate madarasa tano. Kuna borehole ilichimbwa Burgei. Na ile mkora yangu anasema ati hakuna MP Rongai, alichimba na kuachia hapo. Kwa hivyo hiyo mkora yangu nitafanya, tutaleta nini, hiyo borehole ya Burgei, tuta equip na kuweka solar mara moja. Sio ni sawa sawa? Basi mningojee wiki mbili tatu hiyo tutakuwa tumemalizana. Tunaanzisha secondary mpya ambayo imejengwa tayari, inaitwa Pelba Secondary School. Tunafungua Wednesday. Tumejenga madarasa mawili pale inaitwa Naiswet Primary School. Nani anatoka Naiswet hapa? Bas, Naiswet iko darasa hiyo. Kwa hivyo wananchi, singetaka kuchokesha nyinyi sana, lakini kazi tunaendelea vizuri. Hii porojo mingi watu wanaongea siasa, tuwachane naye. Mimi niko focus kwa ile kazi mlinipea. Nikisikiza hawa saa hizi nitakuwa confused. Nikisikiza hawa saa hii wanaongea, "Oh, Chebor hawezi kuendelea, zaidi Chebor." Nikisikiza hawa kweli nitafanya hii kazi? Kwa hivyo wacha, ninataka kuambia hawa wako na kelele kidogo, mningojee mpaka 2026. Mningojee tu kidogo nimalize hii 24 kazi. Nimalize 25 kazi. 2026 nikuje hiyo fitina yenu. Na kweli nataka kuuliza nyinyi, kama sikushindwa nikiwa nje, haki ya Mungu nitashindwa nikiwa ndani? Hii kitu imeenda hii, imeenda hii, itaenda mwaka 10. Mimi sikushindwa nikiwa nje, si mnajua? Sasa mimi niko ndani, niko na style yote, nitashindwa aje? Watu wawache porojo tu ya kelele. Ati watu wanaenda kona moja pale wanajisanya, ati nani atakuwa MP 2027. Nani alikuambia tutafika 27? Na Yesu akikuja twende mbinguni, wewe utaomba nini? Si ni kweli? Wachana na porojo, tungojee mimi mpaka 2027, 26 pale.